Kwa hiyo tulivyotoka, pastor akatuambia kwa sababu ya pumziki. Sawa? Yeye apumziki, anataka kuwatoa wana wa Israeli huko Misri kuwapeleka Kanani. Unaonyesha ni mwanya. Kwa amesema lazima ang'we nao. Akatuambia nyinyi nendeni mkalete hizo sadaka. Hapa chachi tuendelee kutengeneza safina, maana kuna safina yetu tunatengeneza moko pale kwa ajili ya kuwapakiza wana wa Israeli kuwatoa vusha, maana kiama imekaribia. Karada mjomba wangu, kama hujatubu.
Sijui sasa mnajengea wapi, mimi nisije mkanipita hivi hivi oho.
Sasa fanya hivi. Safina inajengwa kwa kanisani kwa Pastor Goralian Pastor, maeneo ya Sanawari pale. Kiama kinakuja. Kwa hiyo jiandae, kama hujajidogonya kwa wadudu, ukija ukibaki utajua mwenyewe. Karada mjomba wangu, maana safina inang'oa muda si mrefu. Kwa hiyo hapa hivi ndio tunachukua maokoto bado kama mbao 400 hivi. Tukamalizia karabati safina. Alafu maana ndo maelekezo aliopewa na Sagodi Pastor kama pastor, si unajua? Kwa hiyo sasa ndo tunasikilizia kwamba inakuja mvua ipi? Ya matope au ya barafu au ya nini? Sisi lakini tutakuwa ndani ndipo ya safina.
Nyie tayari mmeshakuwa verified, mtakuwepo ndani.
Ya safina. Ya sasa tumesha
sisi wengine ambao tupo sasa ambao hatujakuwa verified kwamba tutaingia huko kwenye hiyo safina. Vigezo gani inabidi tuvizingatie? Bana likitokea la kutokea safina ile pale tunaruhusiwa kuingia, vigezo vipi?
Cha kwanza lazima wape doria wadudu. Yaani kazi mbalimbali lazima wawape wadudu. Alafu cha pili, unajua kabisa mkono mtupu wa ulambi. Usije ukaja chachi una sadaka, ni fezea. Yaani hapo tunakutoa nje na mafuriko ikija ipite na wewe.
Kwa nini?
Kutokana kwamba nyewe pale chachi lazima uje na sadaka. Mungu wenyewe hataki malamba lamba. Wewe unajua pastor ameshatoa taarifa, Mungu hataki malamba lamba. Kosa lazima, je, wewe umechangia nini kwenye safina? Mimi nimechangia jamani mbao za 2000 hakika. Napewa siti yako ya buku mbili. Kuna ma VIP, yani kuna safina, kuna VIP, kuna VVIP, kuna regular. Yani kuna wale wanamuona Yesu kwa mbali kwa kule mbele na huko nyuma huko wanamuona Yesu kwa kule, wanampungia tu mkono. Kuna wale watakao pale mbele wale waliotoa labda 500,000 500. Wanakaa pale mbele wanamuona Yesu kabisa pale, anaambia sasa ndo tunavuka. Subirini maji yakauke. Nini? Unaelewa kabisa eh? Maana lazima pale bomani tunao njiwa, tutazama na njiwa wetu kabisa kule. Tuwako tunawatuma doria, mkacheki huko nje ni style gani? Anacheki kama ngare bado iko, kama imekauka wanarudi.